Uteuzi huu kwangu ni jambo nimelipokea kwa furaha, na kwangu na umri wangu pia ni kitu ambacho kwanza nilikuwa sikitegemei, sikitarajii. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwanza nafurahi kwamba Rais ameweza kuniamini kunipa jukumu hili la jambo kubwa. Pamba kwetu kanda ya Ziwa ni jambo kubwa, jambo kubwa kwa maana pia ni siasa pia. Ni jambo ambalo wananchi wa kanda hii ni wengi na wengi wanalima pamba na mapato yao mengi yanatoka kwenye pamba. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini kabisa kwamba nipokea kwa furaha na nitalifanya kwa furaha pia. Kwa hiyo nadhani tutakapokutana kwenye kikao ambacho kitakuwa kimepangwa hivi karibuni, basi tutakuwa sasa na mikakati. Lakini kwa sababu mimi ni mzoefu, nimekuwa kwenye bodi hii kama mjumbe wa bodi kwa muda wa kutosha na naijua pamba kwa muda wa kutosha. Mikakati naijua, najua maeneo ambayo yanahitaji marekebisho, maeneo yenye upungufu, makosa tunafanyia wapi. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kushirikiana na wenzangu ambao watakuwa wako kwenye bodi, tutaweza kusaidia na kusukuma hili gurudumu mbele. Kwa hiyo wakulima watarajie tu kwamba tutajaribu kufanya kila kinachowezekana kurudisha haya matumaini ambayo nadhani na serikali imetuamini na imedhani kwamba tunaweza tukasaidia wakulima. Na bei sio suluhisho la tatizo la pamba kwa Tanzania. Tuna matatizo ambayo yamejificha ambayo nadhani tunapaswa kwanza tuyatatue yale. Mkulima wetu kwenye eka moja anapata kilo 300 kama sio 250. Mkulima Tanzania hapa ambaye anafuata misingi na taratibu zote za kulima pamba anaweza akapata mpaka kilo 1000 kwa ekari moja. Kuna nchi ambazo eka hiyo hiyo mkulima huyo huyo anaweza akapata mpaka kilo 3000 mpaka 3500. Nchi zipo. Nadhani hilo ndio tatizo kubwa kuliko hata bei. Na mimi naamini sasa kwa sababu tumepewa hili jukumu, nafikiri mimi nitakapo kama mwenyekiti ndio ushawishi wangu mkubwa sana utakapoenda hata kwa wajumbe wenzangu na wakulima wenyewe. Mimi nadhani hili tatizo tukiweza kufaulu kulitatua, tukiwa tumepiga hatua moja kubwa sana. Tunawahakikishia kwamba kwa sababu naijua na mambo mengi sana tunaweza tukafanya. Pia lazima ujue kwamba sisi sheria, kanuni za pamba zote zipo, ni kiasi ya kuzikazia tu kwamba zifuatwe. Kwa sababu mnapokuwa mna sheria ambazo hazifuatwi na zimewekwa tu, ndio mara nyingi sana watu wengi wanakuwa wanaharibu. Ukiangalia ubora wetu wa pamba huwa tunauchezea wenyewe. Hilo ni jambo ambalo pia linaturudisha nyuma, ambalo tunahitaji kuliwekea mkazo ili pamba yetu irudi katika jina lile lile la dhahabu nyeupe.